Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Yako mambo makubwa manne ambayo kamati kuu leo imeyafanyia maamuzi. Kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana, Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote inayohusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa wanayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiwe endelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya mwongozo na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5a ya katiba ya chama kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Aidha, kufuatia kitendo chao cha kuapa mbele ya spika huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Tumewaita na tumewaita, tumewaandikia barua kwa maandishi, sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua na wote kwa pamoja wakaandika what we call a generic letter, yani barua ya ujumla, kila mmoja katika hao 19 almost word to word wanaomba waongezewe muda wa kuja kwenye kamati kuu. Man, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Maana naongea lugha yako hiyo. Man, yani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nieleze hili kidogo ili nipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano, wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu.
Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11 iliyonielekeza kufika katika kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi ya makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha sitaweza kufika kwa siku na tarehe iliyotajwa kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ninaomba ofisi yako pamoja na wajumbe wa kamati kuu kuniongezea muda wa wiki moja ili niweze kufika katika kikao hicho. Hii ni kutokana na tuhuma ambazo zimeelekezwa dhidi yangu ambazo kwa hakika nahitaji kupata muda wa kutafakari kwa maslahi mapana ya chama changu. Sababu ya pili, B, tarehe iliyopangwa kikao cha kamati kuu inaonyesha kuwa kuna makundi mbalimbali ya wanachama ambao wanahamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufika siku hiyo, jambo ambalo linanipa hofu juu ya usalama wangu. Kwa heshima kubwa naomba upokee na kuridhia maombi haya kwa maslahi mapana ya chama. Unakinajisi chama, unapewa nafasi ya kuja kutetea maamuzi yako. Unahoji panic ya wanachama wetu nchi nzima. Tumecause panic, wamecause panic nchi nzima. Chama kiko taharuki. Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa, hukutafakari unachokifanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa tunapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanaoshika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja. Halima James Mdee alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA. Grace Victor Tendega alikuwa katibu mkuu. Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime. Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu. Esther Mosbulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed, naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo, kiongozi katika jimbo la Kawe. Na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la la Chemba kule mkoa wa Dodoma, Stella Fiao kutoka Tunduma, Anatropia Tonis Loikila alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti, na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Naweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama. Lakini chama hiki hakina masiara when it comes to the issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.